95, licensed through and the church constitution.
Your Lord Bishop, wacha niseme tu finishing marangi na nyumba, but the foundation is not sealed. Nikampigia simu nikamwambia Gatonye, reke mwanake ũyũ oke ndĩmwamũre.
Deputy President Rigathi Gachagua today enjoyed a better part of the day in company of former Vice President Wiper boss Stephen Kalonzo Musyoka in a church event in Ruiru, Kiambu County.
Na sisi tulipigana Rigathi Gachagua apatiwe kiti ya deputy president. Hakupatiwa kiti hiyo ya deputy president kwa sababu he was more handsome than he's handsome today. He was given the votes because of the power of the mountain. Waache kumbeba ufala. Wewe tutakupigania na haki yetu na mali zetu, utakaa hapo, tutasimama na wewe. Hatutakubali yeyote aguze Rigathi wa Gachagua, sisi watu wa mlima. Wanasema oh, hajui kuvaa. Wanasema oh, hajui kuongea. Wanasema oh, kama hujui kuongea, Gathoni wa Muchomba ako hapa, atakuwa na kuongelelea kama hujui. Hatutakubali. Na mnione nyinyi wote, nyinyi wote mnajaribu kupigana pigana hapa. Sisi watu wa mlima hatutangi ujinga.
If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Hiyo nimesema wazi. But we can impeach both Gachagua and Ruto. Sisi ni wapinzani. I told you, sikilizeni, because mkifanya yale yalifanyika jana under Article 37, it is the right of every Kenyan to picket, to demonstrate, kufanya mambo haya yote, bora tu asiwe na silaha. Hawa watoto hawakuwa na silaha, walikuwa na telephone, lakini wajanja sana, walikuwa wanapeana kwa simu. Kama uko Kimathi Street na polisi wako pale, wanatuma another route. So they engaged the police throughout. They were smarter than us, for sure. This is Generation Z, and they are very determined.
Former Vice President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last 1 year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu, and you know by the way you are our cousin. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania, tutatafutana pole pole. We have hata former prime minister tumekuwa na yeye South Africa. Nimechukua muda pia kumwombea kura huko kwa marais. Pia yeye apate nafasi, akipata tunamwombea Mwenyezi Mungu afanye nini? Apate. This region we used to go to an election with an enemy. We have decided that we have no enemy. Sisi tutafute urafiki na kila mtu na kila Mkenya, na hivyo ndivyo tutakaa. Tutaungana sisi, tukiungana tunaendelea kutafuta marafiki, kukaa na Wakenya wengine. And also taking into consideration that our people are everywhere in the country. Wako Mombasa, wako Malaba, wako kila pahali. Sisi tutafute marafiki katika Kenya nzima. And that is part of uniting Kenya. And that is why we are seeking friendship from everybody. Nataka kuuliza viongozi wetu, msiingilie kiongozi wengine wowote kutoka area zingine. Wacha tutafute marafiki, wacha tuzoeane, wacha tukae pamoja kama Wakenya, kwa sababu tukikaa namna hiyo tutakaa vile Mungu anataka.
Andũ a Mt.Kenya nĩ tũkinye ikinya rĩmwe thutha. Arĩa ithuothe mwatũthurire nĩ tũkinye ikinya rĩmwe thutha. Nĩ tũcoke thutha wa hema twambe twarie tũtige kwanĩkana mbere ya mũingĩ. Na Your Excellency, ndĩrakũmenyithia ũmũthĩ maseneta mothe ma Mt.Kenya mũthenya wa Friday twĩna gĩikaro kĩrĩa tũgathiĩ twarĩrĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na marĩa marathiĩ na mbere nĩgetha tuge na mũgambo ũmwe.
Tondu ithuĩ nĩ tũrakũnyita mbaru. Sisi tunakuunga mkono wewe, our deputy president. Na wale ambao wanataka uondoke kando, ithuĩ tukenda kwarĩria president niwe twaragĩria nĩgetha ũgakinyia ũhoro. Makweherie ũguo rĩ, marenda niĩ mũmbunge njaragĩrie mũmbunge mwenzangu, atĩ ngathiĩ ngera mũmbunge ũngĩ mathĩna makwa nĩgetha thiere president. We have our deputy president ambaye tunasema aheshimiwe, na akiheshimiwa hiyo mambo ingine itakuja ĩgũka makĩgathĩkanaga makĩingĩraga.
Mheshimiwa Gachagua will tell you, mimi I always tell him the truth. Si mnajua mimi naongeaga ukweli because he is a truthful man. Hata wakati mnasikia nikiongea na president, pengine napandisha hamaki kidogo, lakini sina ubaya. I am just trying to say this. As we sit here today, the vice president has, former vice president has spoken and a number of people have spoken that this country has started looking shaky. I want to tell you the secret. We must kill Uzziah. Tunasikizana? Because the only person who has legal mandate to advise the president is seated here. Na nyinyi mumeona tangu kuanza kuwa na vuguvugu ndio Kenya imeanza kupoteza njia. Tunaomba, can we go back where we should be? Let us walk back. We want to ask our president whom we love, we voted for, angalia, who are your advisors now? Pengine Gachagua alikaa kidogo akaondoka, mrudishe mahali pake, Kenya irudi mahali ilipo. Na tunapoongea juu ya mlima, kwa sababu mimi ni mtoto wa mlima, ningetaka niseme hapa, nobody should waste their time trying to use anybody else in this community. This is our leader. Niguo kana tiguo? Huyu ndiye kiongozi ama tuna mwingine? Wale wengine wote ambao wanatafutwa hawatoshi. Huyu ndiye kiongozi ambaye Mungu alitupa, tukampigia kura na tungetaka waendelee wakienda mbele. Sisi hatungetaka tuvunje serikali kwa sababu tuko ndani ya serikali. Na hii serikali jameni, tuliitafuta kwa udi na uvumba. Huyu huyu mgwana aliwekwa cell, hakuwekwa? Si aliwekwa? Akadhihakiwa, akafanywa mambo mengine. Tunawezaje kuacha serikali ambayo tulitafuta? So we have to protect it, and the Bible says, protect jealously, guard jealously what God has given you. And therefore, ukisikia tukiongea, tukisema, tunajaribu kusema, let us protect what we have. And people without a direction, that is what, if you don't know where you are going, you lose it. We are solidly behind our deputy president and the president, and the success of Dr. William Samoei Ruto is hinged upon us supporting our deputy president ambaye ni Rigathi Gachagua, ambaye ni mtoto wa hapa.
Gachagua promising that he was out to unite with Kalonzo and perhaps the Lower Eastern Region bloc that initially formed the Gema voting bloc.
Sisi watu wa mlima tulichaguana na tukapatia Rais William Ruto 47% of our votes, tukamwekea kwa kikapu na mapenzi yote. Wakati tunaenda kugawa mali, wakati wa budget tunadanganywa, tunamwekea kura ya yes sisi wote pale, lakini ikifika wakati wa kuweka maendeleo tunarudisha supplementary budget. Ile pesa yote tulikuwa tuweka kwa budget, wakati wa supplementary budget tunyanyang'anywa zote. Pesa yote ambayo tulikuwa tumewekewa za Mau Mau Road tuliwekewa kwa budget 250 million. Wakati wa supplementary 2 months after that 250 yote ikaenda na maji, tukaachwa barabara zetu za Mau Mau zimekwama.
Sisi na hawa na huyu bishop, wakati tulikuwa tunapiga kura hatukuwa pande moja. Sisi tulikuwa pande hii, bishop na kina Gatonye walikuwa pande ile. Mimi nikasema uchaguzi umeisha, kila mtu turudi pamoja, tupendane, na ndio zote tukarudiana. And that is why I keep on saying tukue united. A few people have a problem with our unity. I don't know why. Because unity is a good thing. Na mimi nilisema wale watu wote walikuwa pande ile 13% na sisi tulikuwa pande hii 87%, tushikane tukue 100 kwa 100 so that tupange mambo yetu. Na nimesema because hata nikiwa kiongozi wa Kenya kuna pahali nimetoka.
Na charity begins at home. Hata Yesu alianza Jerusalem kabla hajaenda Judea. I cannot help President William Ruto to unite Kenya if I cannot unite home, hapa nyumbani. Lazima kwanza nipange nyumbani, kwa sababu hapa nyumbani tulipigana sana, tukatukanana, tukatumia matusi, brother fought brother, sister fought sister. And I have said never again in this region shall a brother turn against a brother, shall a sister turn against a sister. We want to unite as a region for our economic, social, and political interests. When we are united, we are strong. And when we meet the other regions, we bargain from a position of strength. And I don't know why people have a problem when this region unites, because juzi nimesikia Mheshimiwa Muthama amemuuliza kiongozi wetu hapa, huyu mzee wetu, watu ya Lower Eastern waungane. Sijasikia mtu amesema ni ukabila, amenyamaza. Juzi nimeona Speaker Wetangula ameita watu kwake, amesema watu ya jamii ya Mulembe waungane, wapange mambo yao. Hakuna mtu amemkashifu. Lakini Rigathi Gachagua akiongea kutoka Mlima Kenya, it only means that the unity of all other regions is good for this country. But what we are being told is that the unity of the Mt.Kenya region is tantamount to tribalism. We want to ask all leaders not to profile this region. Anybody who wants to be our friend, don't participate in that scheme of telling us that we are tribalists, because we are not. Sisi tunaungana tupange mambo yetu. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, unganisha watu yako. Mzee Raila Odinga, unganisha watu yako. President William Ruto, unganisha watu yako. Kila mtu aunganishe watu yake. Alafu Kenya yote tulete pamoja tuungane. Lakini hakuna vile tutaungana kama Kenya kabla hatujaungana nyumbani. Niguo kati huo. And I want to say, let nobody try to sell us fear that my call for the unity of the Mt.Kenya region can lead to isolation. Far from it. In fact, the opposite is true. If we are divided, then we shall be isolated. There is no way you can isolate Mt.Kenya when it is united. The purpose of uniting Mt.Kenya is to increase our relevance in the present administration. It is also to enhance our bargaining power in future. In fact, my quest for uniting this region is to make sure that this region forever will be part and parcel of any government that will ever be formed. Mimi niko hapo.
The DP has been uniting Mt.Kenya region and is out to find unity in former President Uhuru Kenyatta's camp and is now a darling of outspoken Mt.Kenya rebel UDA MPs, Githunguri MP Gathoni Wamuchomba, among others, who have told off President William Ruto over his failed governance system.
Tunataka tuseme leo ukweli wa mambo ni kwamba the issue of the one man, one shilling, one vote is not a Mt.Kenya issue. It is a Kenyan issue. This was a BBI issue. Na kule Western sisi ndio tulikuwa amongst the first top 10 counties zetu tano kusema yes kwa one man, one shilling, one vote. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kupitisha BBI kule Western. Na ndio sababu mimi nimetangaza wazi ya kwamba issue ya one man, one vote is a national conversation. Na tusiwe na wale wanaopinga who want to trivialize this issue and who want to even try to isolate the Mt.Kenya community or to isolate some individuals. Hiyo na hata wale wanasema eti Gachagua anataka kuharibu serikali akileta hii maneno ati anaweza angusha hii serikali. Kwani serikali ikianguka hamwezi unda serikali ingine? Mnaweza hamwezi? Nimesikia Wanguku akiongea hapa. Wanguku, wewe umesema maneno hapa.
Ati hao Kalonzo ametoka Eastern, Wamalwa wako hapa. Watu wa mlima are not short of options, my friend. Mliangalia Western na Wamalwa kijana na Kibaki, tuliunda serikali, hatukuunda? Mliangalia Eastern na Kalonzo Musyoka akiwa vice president wa Kibaki, tuliunda serikali, hatukuunda? Mtu asiuzie uoga. You have friends in Kenya from the east to the west. Na Wakikuyu huwa mnasema pale mlikuwa na marafiki, hata mambo yakiharibika, ruirishoke mukaro.
Hatuwezi kuangalia kama Kenya yetu inakuwa matabara kama tunaangalia sisi viongozi. Na sisi wenyewe ndio tulipiga kura, na bado nguvu ya kura zetu tuko nayo hata saa hii. We have the power of the vote through the Constitution of Kenya. Na sisi wabunge ambao sisi tunajiamini na tunajua vile tunafanya, na sisi ambao tunaelewa pahali hii Kenya imetoka na pahali community zetu zimetoka, hatutakubali kuendeshwa kwa gari ambayo inaendeshwa na speed kama ya kuibiwa, yani gari yako yo.